Bila shaka mtazamaji, wengi wanasubiri waone nani ambaye atakuwa anachukua usukani wa kiti hicho, hasa baada ya yale makardinali 120 kukutana. Hayati Papa Francis atakumbukwa haswa kwa vijana wa kizazi kipya cha Gen Z kwa kusimama nao wakati wengi wao walikuwa wakiuawa au kutekwa nyara kwa kuandamana dhidi ya serikali ya Rais William Ruto.
Na Papa Francis kupitia kwa mwakilishi wake humu nchini Hubertus Matthias Maria Van Megen alikashifu vikali mauaji na utekaji nyara wa kiholela wa vijana wa Gen Z ambao kulingana naye walikuwa wakitaka kumtoa Zakayo juu ya mti.
Mwanahabari wetu David Muthoka ana taarifa hii kikamilifu.
Mwezi Juni mwaka uliopita, maandamano dhidi ya serikali ya Rais William Ruto yaliongozwa na vijana wa kizazi cha Gen Z yalikuwa yamefika kilele. Majengo ya bunge yalivamiwa na hatimaye Rais William Ruto aliyekuwa amebandikwa jina la Zakayo akashuka kwa kutupilia mbali mswada tata wa fedha wa mwaka 2024. Mafanikio haya hata hivyo hayakupatikana kwa urahisi. Miili ya makumi ya vijana waliouawa kwenye maandamano hayo iliwachwa imetapakaa kwenye lami, huku wengine wakitekwa nyara wasipatikane hadi leo na wengine zaidi kujeruhiwa vibaya. Maafa haya yalimgusa Papa Francis rohoni. Kupitia kwa mwakilishi wake humu nchini Hubertus Matthias Maria Van Megen, Papa Francis alilaani vikali yaliyowafika majenzi.
Oppressors against the oppressed, heavily armed security forces against poorly protected protesters. Water cannons, tear gas, live bullets against sticks and stones. Oppression against protests, sirens and explosions against the shouting and pleading of protesters, a state machinery shooting free at will, at free will, blood on the streets.
Hata hivyo, serikali haikufurahishwa na matamshi haya. Punde tu baada ya kukosolewa, Wizara ya Masuala ya Kigeni kwenye barua iliyotumwa Vatican ilimkashifu Hubertus Maria Van Megen. Kando na Papa Francis kuzungumza tu wakati wa maandamano ya vijana wa Gen Z, kanisa la Kikatoliki nchini lilionyesha moyo wake kwa vijana hao kupitia vitendo. Kanisa la Holy Family Basilica lililoko mkabala mwa bunge la kitaifa kila siku ya maandamano liliamua kufungua malango yake kwa vijana waliokuwa wakifurushwa kwa vitoza machozi na maji yenye nguvu kujificha, hatua iliyosifiwa zaidi na majenzi. Vilevile, kanisa hilo liliwakaribisha majenzi kwa ibada zake na hata kuwapa fursa ya kushiriki kwenye mipangilio ya ibada.
Youth on the street, wanting to get Zakayo out of the tree. We have witnessed a revolution in Nairobi. What happens after this? Politics in this country will have to change.
Ombi la Papa Francis la vijana kujumuishwa kwenye uongozi kwenye ujumbe huu lilijiri miaka 9 tu tangu alipotoa ombi sawia, mara hiyo akiwa humu nchini. Katika ziara hiyo ya kipekee, Papa Francis alikutana na hayati Rais Daniel Moi, hayati Rais Mwai Kibaki na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Rais William Ruto, ambaye wakati huo alikuwa naibu wa Kenyatta, naye alipata fursa ya kukutana ana kwa ana na Papa akiwa rais mwaka jana tarehe 15 mwezi Juni nchini Italia, siku 14 tu kabla ya Papa Francis kumkosoa. David Muthoka, NTV, Nairobi.